Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lengo na madhumunio ya kutuma hii video ni kuhusu kueleweshana katika jambo kubwa la masala ya twarika yetu katika upande wa hadhara, dhikri, tawasulati na mengineyo. Lakini kabla ya kuongelea mambo yote hayo, lengo na madhumunio makubwa ya kuadi hii video ni kusaidiana katika chaneli yetu, kwa sababu kila kitu sasa hivi kinakwenda na mambo ya pesa. Ili watu wajenge misikiti, basi lazima ipatikane pesa ambayo watu watajitolea ili mradi msikiti ukae vizuri, na kila jambo linakwenda kwa taratibu ya pesa. Sasa jambo ambalo limekusudiwa ama nimelikusudia, watu wengi ambao mnafuatilia channel ya Tawasuli hizi, kipindi hiki kumekuwa kimya sana, kumekuwa hakuna tawasuli ambazo zinatumwa wala chochote ambacho kinatumwa hakuna. Kwa nini? Moja kati ya sababu ni pesa. Pesa kivipi? Tunahitaji tupate kamera ama simu ambayo itakuwa inachukua video vizuri. Hilo jambo la kwanza. Tuwe tunapeana video zinavyokuja, zile ziwe zinakuja zipo katika utaratibu mzuri, lakini pia ziwe vizuri kama zinavyokuwa channel nyingine. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, uboreshaji wa hii channel. Uboreshaji, baadhi ya tawasuli ambazo zinatumwa, kuna nyingine huwa hazisikiki vizuri, kuna nyingine zinakuwa zina makosa, unakuta inasoma nyingine hainarukwa, unashangaa mbona hapa sijasikia sauti yake vipi? Kumbe mfumo wa kutengeneza hiyo video ya tawasuli umekuwa ni mdogo. Kuna baadhi ya channel za wenzetu ambazo wanatengeneza tawasuli, unaona tawasuli ambayo inasomwa herufi zinaendana na tawasuli, hata wewe ambaye unajifunza inakuwa ni vizuri kujua. Mfano, Rabbuna Allahu dhul jalali, ile Rabbuna inavyosomwa unakuwa unaona kabisa Rabbuna pale kuna maneno ambayo yanapita, Rabbuna inaguswa, Rabbuna, yani inakuwa unajua kiurahisi kama inakusudiwa ni Rabbuna, inaanza hii, inaanza hapa. Lakini kutokana na sisi wenyewe mambo yetu yamekuwa magumu, tunakuwa tuna force hivyo hivyo ili mradi watu wengine waweze kustafidi. Ombi langu kwa ndugu zangu wanatwarika, mashekhe na wengineo, jambo la kwanza ni kusaidiana katika hili jambo. Kusaidiana kivipi? Wewe ambaye una chochote, sio lazima uwe na pesa. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amejalia una kamera ambayo inaweza kuchukua vizuri, basi inshallah mawasiliano yangu yapo hapo, utachukua bwana ustadhi, ni mimi na kamera najitolea. Lengo na madhumuni ni kupeleka twarika mbele. Lengo na madhumuni ni kupeleka twarika mbele. Hakuna mjuaji isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tukasema ustadhi katuma hii video, yeye nani? Hapana, mimi ni muridi tu. Nikiwa mimi muridi, nimependa tu kufanya haya majambo, na kama nimependa kufanya haya majambo, wewe ambaye una kamera ni support mimi. Kuna baadhi ya watu wengi ambao huwa wananitafuta, wengine sio muridi, wengine hawajui tawasuli, wanavyoona, wengine sio muridi wala twarika hawaijui, wanavyoona zile abiati, kwa mfano ile Rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali, watu wengi walipenda, wengine si wa ahli tariqa, lakini walipenda wakasema ustadhi, nimependa hii. Wengine wakataka kufundishwa, kuonesha yale majambo ambayo wenzetu mmekuwa mpobize kuyafanya, kuwafundisha wengine kwa njia ya mtandaoni. Sisi wachache ambao tumepata muda wa kuyatengeneza, basi tunaomba sapoti kutoka kwenu. Sapoti ya kwanza ni kama hivyo kamera, ili hata yule ambaye anajifunza, yule mtu mwingine ambaye kapita kwenye peji akaona video inasoma ya tawasuli imekaa vizuri, inasoma vizuri, wallahi naamini kuna jambo ambalo atajiingia kwenye moyo wake.
La pili, tupate kuna zile maiki za connect za Bluetooth. Ikiwa wewe na ndugu yako anafanya kazi sehemu, tunaweza kupata maiki ambayo ya Bluetooth. Tunaweza tukachukua video tukiwa na umbali, tukachukua tutasoma tawasuli, itakuwa vizuri. Lengo na madhumuni ni kufundishana. Ikiwa wasimamizi sina mtu, nina pesa, piga mahesabu ile maiki inauzwa shilingi ngapi, ili tuweze kuchangiana upande huo. Una video ama na ndugu yako ana video ambazo tunaweza tukachukua vizuri kwenye tawasuli, basi hewa Allah. Maiki tunaweza tukapata maiki ya Bluetooth zile, hewa Allah. Huna, utapiga mahesabu ya ile sadaka, utanitumia katika namba ambayo ipo hapo, mimi nitavitafuta hivyo vitu, tunaweza kufanya. Aidha unacho ama kuna ndugu yako unaweza kwenda kununua, nunua, mimi nitakufuata hapo ulipo. Nunua mic hiyo ya Bluetooth ama kamera ambayo itachukua video vizuri, ama kamera imekuwa mtihani, basi kuna simu ambayo ipo haina kazi, simu ambayo inachukua vizuri kamera, pia tunaweza tukaitumia hiyo simu. Lengo na madhumunio, muridi wenzetu ambao hawana ilmu na majambo ya tawasuli na mengineyo, basi waweze kustafidi, na hata wale ambao sio muridi waweze kujifunza kitu kupitia hii tarika yetu. Watu wengi sana wanakubali ya majambo, wengine sio muridi wamenifuata wengi. Lakini jambo la pili, jambo la mwisho, vitakaopatikana, kwa mfano ikapatikana kamera nzuri ama simu ambayo inachukua kamera vizuri, pia ikapatikana na maiki hiyo, mimi nitajitolea. Kuna mashehe wakubwa katika tarika yetu, kuna watu hawamjui khalifa mkuu, kuna watu hawajui uongozi wa makhalifa, kuna watu wanasikia kuna mashehe ambao wamepita, Sheikh Muhammad bin Nasr, lakini historia yake hawaijui. Kuna mashehe ambao wamepita, mashehe ambao wamefariki wengi, watu hawajui. Kuna makhalifa ambao wametunga tawasuli, watu hawajui. Vikipatikana hivyo vitu, kutakuwa na urahisi wa kuwafata. Mfano tukamfuata khalifa mkuu Sheikh Uthman, tukamfuata wengine hata Sheikh Simba, Khalifa Simba, tukamfuata tukamwomba ruksa, Sheikh upo wapi? Tuje tukurekodi, tujue, tupate historia ya tawasuli na mengineyo. Sheikh atasikia faraja, akaona kafatwa khalifa mkuu, atasikia faraja, atasikia faraja khalifa mkuu, Khalifa Simba. Tukamfuata, tukawa tunamrekodi pale video, tunamuuliza maswali, bwana tawasuli, khalifa kwanza mkuu alikuwa nani? Tunaweza tukastafidi kutokana na vitu vingi. Kuna mashehe wetu wengi ambao wana historia za mashehe waliopita. Sire sire, kwa nini imeitwa sire sire? Mambo ya tarika nzima utaijua historia yake, lakini ili tuweze kuwafata mashehe tukapata historia za mashehe wenzetu waliopita ama mashehe wa tarika waliopita, yatatikana tupeane moyo katika majambo kama haya. Hatuwezi kumfuata shekhe ama khalifa mkuu tukamfuata tukaenda kumhoji, tunamfuata na simu ndogo tu tunamrekodi, simu haisiki vizuri, tutakuwa somo vizuri. Lakini mathalani tumemfuata khalifa mkuu ama tumemfuata shekhe mkubwa katika tarika ambaye anajua historia kubwa ya tarika, kwa lengo la kwenda kumhoji katika hii chaneli yetu, tukawa tuna kamera yetu, tumefika pale tunamulika vizuri, tunamuuliza maswali, shekhe anafurahika. Hata nyie ambao mtakuwa mnatazama historia mtakuwa mnastafidi. Lengo na madhumunio ni hayo. Hakuna mwenye elimu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Mimi ni mwakilishi tu, na kuna utaratibu, kuna mashehe wetu, kuna makhalifa wetu, lakini sisi ambao tupo chini, ambao tunajua alif b t, tumepata muda tumeona tutume hivi vitu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnanisikiliza, mnaniona na ambao mmeona hii video, wanatwarika na wale ambao sio wanatwarika, lengo na madhumuni hii chaneli iwe ni miongoni mwa chaneli kubwa za Tariqatul Qadiria, na kila taarifa sio kuna hadhara ya Shekhe Uwesu, basi humu iwe sehemu ya kwanza kuweza kujulisha watu. Kuna hadhara ya Sheikh Abdul Qadir Jilani, humu iwe sehemu ya kwanza. Kila shekhe ambaye atakuwa na hadhara yake, basi iwe sababu humu iwe chaneli ya kwanza kuwapa watu taarifa, ikiwezekana dunia nzima wajue. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.